Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa na upo vyema huku ukiwa unaendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa letu. Sasa hiki ni kituo chako pendwa cha michezo cha Sport Zone. Basi kama bado haujasubscribe na kushauri ufanye hivyo kwa kushuka chini ya video hii, utakutana na maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uweze kufanikisha lile jambo la wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea hapa kila siku ndani ya Sport Zone. Taarifa za michezo kutokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, taarifa za usajili, matokeo mbalimbali ya soka na ratiba mbalimbali za ligi kuu mbalimbali zinazoendelea hapa duniani. Sasa leo tunakuletea taarifa, kwani kumekuwa na tetesi nyingi sana juu ya usajili ambao unakwenda kufanyika kuelekea tamati ya ligi kuu, yani namaanisha hitimisho ya ligi kuu NBC Tanzania bara. Sasa bwana, baada ya kuona kuna dalili ya kushindwa kutetea mataji yao msimu huu, hawa tunawazungumzia Simba Sports Club kutokea kule Msimbazi, wenyewe wameanza mkakati mpya. Inaelezwa kwamba mezani kuna majina ya wachezaji 13 wapya, wote wakiwa raia wa kigeni, yani tunamaanisha wachezaji kutoka nje ya Watanzania. Kama unavyojua Waswahili wanasema kwamba kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa lenyewe. Sasa Simba hawataki tena kurudia kosa ambalo wamelifanya msimu uliopita. Simba imekuwa ikifanya vizuri kwa misimu minne mfululizo, ikitwaa mataji mbalimbali ndani ya nchi. Ubingwa wa ligi kuu imeutwaa mara 4 na kombe la FA mara 2, huku ikitinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa mara 2 na kombe la shirikisho barani Afrika mara 1. Ni wazi ya kwamba tunaweza kusema Simba haikujiandaa na yaliyotokea msimu huu, bali imekuwa kama bahati mbaya kwao kutokea hivyo, na sasa wanaamua kurudi tena kivingine, huku wakiwa na umakini wa hali ya juu kwa kusaka nyota wapya, kuongeza chachu ya ushindi, chachu ya matokeo ambayo wameyapata katika msimu huu ili kubadilisha ile scoreboard. Rais wa heshima wa klabu hiyo, hapa tunamzungumzia bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ameamua kuongoza yeye mwenyewe jopo la kufanya usajili makini, akisisitiza kuwa watafanya mabadiliko makubwa ya wachezaji ili kuirudisha Simba kwenye njia sahihi. Ikumbukwe ya kuwa Simba imepoteza vikombe vyote msimu huu, kuanzia ngao ya jamii iliyochukuliwa na Yanga mwanzoni mwa msimu huu na kombe la ligi kuu ambalo pia Yanga inakaribia kulichukua, huku hao hao Yanga wakiondosha Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Hapa tunaizungumzia Azam Federation Cup kwa kufungwa bao 1-0. Licha ya hivyo, pia Simba ilianza mchakato mapema kabisa wa kuboresha kikosi chao kwa kumfukuza aliyekuwa kocha wao Pablo Franco Martin baada ya matokeo hayo ya mwisho walioyapata katika kichapo cha 1 kutoka kwa watani wao wa jadi. Kitendo cha watani wao wa jadi kutawala msimu huu kimemkera mwekezaji huyo na kudai kuwa lazima wafanye usajili mkubwa wa wachezaji ili waweze kufanya vizuri msimu ujao katika michuano ya ndani na ile ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Vipi mwana michezo, vipi mwana sports, vipi mwana Simba? Ni mchezaji yupi ambaye ungependa kumuona anaingia katika kikosi cha Simba Sports Club katika msimu huu unaokuja, na mchezaji yupi unahisi unadhani kwamba anaweza akatafuta nafasi ya kwenda sehemu nyingine ili atupishe?